Badala ya kushawishi wateja, jenga curiosity. Wafanye wao wenyewe wawe na maswali kichwani. Nawezaje kupata hiki kitu? Na unaweza hivyo kwa kuelezea stories za wateja wengine, kuwaonyesha wateja wengine walivyofaidika na kitu wanachokiuza, badala ya kuwaomba tu wanunue moja kwa moja. Jambo la pili, badala ya kuuza kwa wateja wako, wape kitu cha thamani, waelimishe, wape burudani, wape kitu ambacho ni valuable kuliko tangazo, kuliko kuwalazimisha kwamba ukinunua hiki kitu utapata hiki kitu. Unaweza ukajenga credibility yako kama mfanyabiashara kwa kutoa insights, kwa kutoa elimu na kusaidia watu bila masharti. Ndio maana natengeneza hii podcast kwa sababu nakupa mafunzo ya bure. You are more likely kununua kutoka kwangu. So you should do that in your business. Mimi napata wateja bila kulipia matangazo kutoka YouTube kuliko kama nikilipia tangazo la kulipia. Yaani nikilipia tangazo la kulipia napoteza pesa. Lakini video zangu za YouTube zinaletea wateja kila siku. Kwa hiyo this is something you should know. Jambo la tatu, badala ya kuelezea bidhaa, elezea transformation. Watu wanataka matokeo, sio bidhaa. Inabidi uoneshe jinsi huduma yako inavyowawezesha wateja kubadilisha maisha yao wao wenyewe. Jambo la nne ni kwamba badala ya kutengeneza sales pitch kwamba naweza kuwauzia hivi, naweza kufanya hiki, utapata hiki. Sales pitch kama tunavyojua, okay? Kwamba kwa shilingi 5,000 nitakupa hiki. Badala ya kusema hayo yote, unabidi utengeneze story ambazo zinasaidia wateja wako wenyewe waweze kuhisi kama kitu ambacho wanakosa kwenye maisha yako ni bidhaa yako.